Government, we will resettle those people and support them to ensure they are living peacefully. We want a peaceful country and a stable country. Alafu tutoroke tuende wapi? Tuende huko msituni huko, mtu mwingine anauza fitina huku, kazi yake ni kuhawking chaos, fitina huko, matusi huko ya.
Si at least to respect Uhuru bwana. Kama hauna heshima kwa kiongozi wako, kila wakati ni matusi. What example are you showing to our country? What are you showing to our young people? What are you telling our students in school? Our country, nchi yetu inahitaji viongozi wana akili timamu, wana roho safi, wanasamea wengine na wanakubali kufanya kazi na wengine.
Hatuendi kucheka na mtu yoyote ambaye anadhania ataweza leta mchezo kwa kazi. Waziri Matiang'i hana nguvu yoyote kutoa askari katika boma ya deputy president. Yule mtu ako na uwezo huo ni rais peke yake. Kama wewe Ruto uko na shida, peleka shida yako kwa Rais Uhuru Kenyatta. Matiang'i ni mtu wa mkono wa rais. Kwa hivyo mahali mlikosania na rais wako, tafadhali, kwa sababu unamuita mdosi.
Sasa tunaelekea wakati wa uchaguzi, na tumeona watu ambao wanatisha wengine, wanasema ya kwamba pengine kuna watu wengine ambao hawawezi kufanya kazi au kukaa sehemu fulani katika nchi hii ya Kenya. Mnakumbuka 2007, 2008, hii mambo ilianza hivi hivi, na mimi nikifanya katika ofisi ya mkuu wa sheria, nataka niseme hivi, serikali iko macho, hatutakubali kamwe kurudia ile mambo ambayo ilitokea 2000 and 2007, 2008. Kila Mkenya hako na haki kufanya kazi mahali popote katika hii nchi yetu ya Kenya. Sisi Wakisii najua tuko kila mahali katika hii nchi, na nataka niwaambie na niwahakikishie ya kwamba mutakuwa na amani kwa sababu serikali iko na macho, hatutatishwa na hatutakubali kutishwa. Yeyote ambaye ataleta fujo, mkono wa serikali uko mrefu, tutashika yeye na tutaweka yeye ndani.